Welcome kwa channel ya Dunia Ina Mambo TV. Hapa tunapata vitu ya ukweli. Hapa hakuna mascript, hapa hakuna macomedy. Hapa ndo napata vitu tuna analyze. Leo nataka kuongea kwa wale ambao wameoa walemavu, disable, wale ambao wameoa walemavu, wameolewa au ameolewa ama ameoa. Kuna walemavu wanaume, kuna walemavu wanawake. Kuna wale wanaume wameoa wanawake walemavu na kuna wale wanawake wameolewa na wanaume walemavu. Unanipata? Na kuna wale wanaume wameolewa walemavu kwa walemavu. Kwa hiyo nataka kuongea kwa hao. Hii part watu wamenyamazia sana kwa ma social media, kwa ma teaching, na hao watu wanadhulumiwa sana walemavu. Walemavu iko aina nyingi sana. Kuna wale wa kiwete hawana mkono, kuna wale vipofu, kuna wale wa hawana mguu, kuna wale kiziwi, kuna wale mabubu, kuna wale maalbino, kuna wale wafupi, birokimu. Sawa? Hao wote wameoa au wameolewa na hao watu. Kuna wale watu wazuri wameoa watu. Wasidhulumu mkilema wote. Usimdhulumu kwa sababu yeye ni mkilema, kwa sababu yeye hawezi ona, hawezi tembea, hawezi ongea, Hana mkono, hawezi sikia. So unamdhulumu kwa sababu yeye ni mlemavu. Ukimdhulumu mlemavu, ujue unadhulumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao amempea hiyo mtihani. Hiyo ni mtihani Mwenyezi Mungu amempea. Na hiyo ni mtihani Mwenyezi Mungu anapea mtu akipenda. Anaweza kupea uzaliwe nayo, au anaweza kupea kama wewe ni mkubwa, anaweza kupea kama wewe ni mzee. Yes. Unaweza kuwa mlemavu na njia yoyote. Uzaliwe nayo, au upate kama wewe ni mtu mkubwa, au upate kama wewe ni mtu mzee. Yes. So ulemavu si kitu ambao unaweza epa. Usiwadhulumu. Kuna wale wameolewa au wameoa kipofu. Unajua ni mtu haoni. Unapata mwanamke kama ameolewa na kipofu, yeye anaona mwanamke, anadhulumu mwanaume. Chakula anampea si ile chakula amepika yeye mwenyewe. Choo hawezi mpeleka mzuri. Hata akimpeleka choo anamsomea, anampiga kwa sababu ule mwanaume haoni. Saa ingine anaenda kumcheat, anamletea wanaume kwa sababu ule mwanaume haoni. Mwanaume amepikiwa hapa anasikia harufu ya nyama lakini anapewa sukuma kwa sababu haoni. Hiyo ni dhuluma moja unadhulumu, kama ni bwana yako au kama ni bibi yako umemuoa ambao ni ulemavu hawezi ona. Kuna wale hasikii, unamsengenya, unampangia njaro kwa sababu mume wako mke wako hasikii, ni mlemavu, unamdhulumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Watu kama hao umewaoa, usiwadhulumu. Usidhulumu mlemavu yoyote kwa sababu hasikii. Kuna wale Mwenyezi Mungu amewawekea yote, hasikii, haoni, hebu niambie, wewe unamdhulumu. Kuna wale bubu, so unamdhulumu, unampiga, unamfanyia chochote. Kuna wale kiwete, hana mguu wala hana mkono, unamdhulumu, huwezi mpeleka choo, unamdhulumu, huwezi mvalisha nguo, unamdhulumu, huwezi muosha, na ni bibi yako, ni bwana yako. Usimdhulumu tafadhali, usimdhulumu mlemavu ambaye umemuoa au amekuoa, umejitokeleza akuoe, muite bwana na bibi. Tafadhali usimdhulumu, yeye ni binadamu, ni kasoro, ni mitihani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempea. Kuna wale wanadhulumu hao watu, wanadhulumu ukiangalia bila wanakaa, wanawatumia kuenda kuombaomba, wanawatumia kukua tajiri, wanawatumia kuisha mzuri, wanawatumia kuvaa vizuri, wanawatumia Kufanyia maasi zote kwa sababu huyu mtu hasikii, kwa sababu huyu mtu haoni, kwa sababu huyu mtu hatembei, kwa sababu mtu hana mguu, kwa sababu huyu mtu kadhaa. Kuna wale wameolewa na maalbino wanawadhulumu kwa sababu ya skin color yao, wanawadhulumu kwa njia nyingi sana. Wasidhulumu walemavu yoyote tafadhali. Mtu yoyote ameolewa na malemavu tafadhali mdhulumu. Kama mtaki muache kwa roho safi, kama mtaki muache kwa njia mzuri. Hakuna haja mdhulumu mtu. Kwa sababu mlemavu mbaya sana mimi nachukia mbaya sana ni ule mtu haoni. Ule haoni. Hiyo ndio mlemavu mimi naonanga ni mbaya sana. Kwa sababu gani? Unaweza fanywa chochote. Ukweli mwana hiyo mlemavu ambaye haoni, huyo ndio mimi naona ndio mbaya kabisa. Hiyo ndio mtihani kubwa kabisa. Kwa sababu huyu mtu haoni, anaweza fanywa chochote chochote chochote. Anaweza pigwa njaro, anaweza pewa sumu. Watu wanaweza kula vitu mzuri, yeye anakula kitu mbaya kwa sababu haoni. Kila kitu anafanyiwa. Huyo ndio mlemavu. Ukimwona mahali popote, tafadhali muonee huruma. Mlemavu ambaye haoni, akae ni bibi akae ni bwana, anaweza mchiti ndani ya nyumba yake. Analeta mwanamke au analeta mwanaume ndani ya nyumba yake, ndani ya kitanda yake, ndani ya mbele yake. Mwanamume, mwanamke yoyote ambao ameolewa ambao haoni, anaweza lea watoto au anaweza bandiwa watoto ambao si zake. Kwa sababu gani? Haoni. Huyo ndio ulemavu ambao ni riski sana na ni mbaya sana. Ndio mtihani kubwa sana Mwenyezi Mungu amepea mtu yeyote. Mlemavu haoni, tafadhali muoneni huruma. Alafu mlemavu ya pili ambaye hana mguu, hana mkono na mguu, wala hana mkono mguu, muone huruma. Kwa sababu watu wanadharau, kwa sababu akitenda choo anabebwa, kila kitu anabebwa, akipelekwa hapo anabebwa. Muoneni huruma mlemavu ambaye hana mkono mguu. Huyo pia mlemavu ambayo pia ni riski sana. Nawaomba tena tena, nawaomba tena, waonieni huruma walemavu pale papole umewaoa, wale umeolewa, wameoa, tafadhali muwaonee huruma, waonee huruma. Ni binadamu tu, tafadhali waonee huruma. Usiwatukane, usiwacheke, usiwadhulumu. Unawadhulumu sana, unawadhulumu sana, unawadhulumu sana, unawadhulumu walemavu wale ambao umeoa wadhulumu. Kuna wengine wanawachapa, kuna wengine hawaoshi, kuna wengine wanawanyima chakula, kuna wengine wanawatesa kama wafanyikazi, kuna wengine wanawatusi, lakini unapata ni bibi yake au ni bwana yake. Ana madharau kwa sababu hana ile ako nayo. Walemavu usiwa madharau tafadhali. Wale ambao wameoa walemavu au wameolewa na malemavu, tafadhali, tafadhali usimadharau mlemavu tafadhali. Mpe heshima yake kama binadamu, mpe respect yake kama binadamu, mpe haki yake kama binadamu, muoshe kama binadamu, mvalishe kama binadamu, mbebe kama binadamu, mpende kama binadamu, mchekeshe kama binadamu, umfurahie kama binadamu. Tafadhali walemavu yoyote ambayo kuna mlemavu yoyote, tafadhali mbebe kama dada yako, mbebe kama ndugu yako, mbebe kama mama yako, mbebe kama baba yako, mbebe kama rafiki yako, mbebe kama wewe. Like the video, share the video, support the channel.